Narudia, hauwezi kuposti dabi siku ya dabi.
Mimi namwonaga mkasi kule mkaka sikupenda yule.
Kuna muda sisi mashabiki tukubali na tuwaambie ukweli uongozi wajue tulipokosea, si ndio?
Hajapiga picha kweli? Hajapiga picha kweli? Mimi nampenda mapost, najua kunong'oneza ondoka yenyewe.
Sisi tumeshindwa kufunga Yanga, ni
Iko.
Achana naye.
maandalizi tu.
Achana naye.
Hii mechi hawezi kuitangaza leo. Viongozi wa Simba mna kujifunza. Viongozi wa Simba kuna mashabiki nyuma yenu, hatufurahishi. Hamna shabiki wa Simba anaofurahi kufungwa mara tano mfululizo na Yanga. Hakuna shabiki wa Simba anaofurahi Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu. Ni mara mia tungegomea hii mechi,
Mara mia.
Oya, pita, pita, mwite Maka, shika mic.
ni mara mia hii game tungegoma kuliko kuja kudhalilika hapa leo.
Maki, shika mic, shika mic. Shika mic, shika mic.
Siwezi,
Mandala, kwenye huu mchezo unasema maandalizi, mmekuwa na vuta ni kuvute.
Shika mic.
Tarehe 15 mlikuwa mnaitaka dabi, haikutosha nyie kuandaa zaidi hadi kufikia hii leo kwenye hii dabi.
Mnanilipa PM kieleweke.
ndio maana nimesema
Shabiki mwandishi.
sikilizeni, sio kama nalia,
Mbona kama unalia Mandala?
I'm so excited.
tumejitakia wenyewe. Mpira mchezo wa wazi, mpira mchezo wa wazi.
Tulia basi nje basi.
Dabi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa, ni mechi ya maandalizi.
Kwa hiyo unataka kifanyike nini?
Hauwezi kuja kutangaza dabi kwa mashabiki wako siku ya mechi leo. Mashabiki wa Simba mnaona leo wamekuja kwa bahati nasibu. Hizi mechi watu wanacheza ndani na nje, ndani na nje.
Kivipi?
Simba tumecheza ndani ya uwanja, nje hatukucheza. Mashabiki wa Simba walikuwa hawajui kama mechi ipo au hakuna. Leo tumefungwa na Yanga, sio kwa uwezo wa Yanga, maandalizi. Uongozi wa Simba wameshindwa kuiandaa game, wamekuja kucheza mechi kwa ajili ya kupoteza, sio kushinda. Huo ni ukweli.
Mandala, hii inaonekana kwamba Simba hamkuhitaji huu mchezo, hata viongozi, ndio maana haukutaka kuwapa pressure mashabiki.
Wafurahi wao, wafurahi, sio sisi.
Mandala, hela zikutishi.
Waache wafurahi, waache wafurahi wao. Wameenda kukaa kwenye kikao, wamekubali kila kitu cha Yanga.
Kwa uwanja tunazunguka uwanjani.
Wameenda kwenye kikao, wamekubali kila kitu cha Yanga.
Uwanjani tunaruhusiwa kuingia.
Baadaye.
Marefa ameletwa, marefa kutoka Ulaya, si kutoka wapi. Mapendeleo kwa Yanga, kila kitu kwa Yanga.
Jamani, hamna live score, sio goli.
Sasa tufanyeje mashabiki?
Lakini hao marefa uliwataka watoke nje Mandala na wakaletwa, tukakuona umefurahi.
Mpira umeisha.
Nini tena Mandala?
Narudia, bodi ya ligi ipo upande wa Yanga, TFF ipo upande wa Yanga, marefa leo wapo upande wa Yanga, matokeo yapo upande wa Yanga, bingwa Yanga.
Ah, ingia, ingia twende. Toka. Njoo.
Una nini cha kumwambia Yanga au tumwambia nini shabiki wako?
Hapa tunapoingia hapa karibu na bendera.
Kwa hiyo hadi marefu walioletwa ni upande wa Yanga.
Njoo kwenye bendera.
Wao waoni, wao waoni,
Marefu ambao wametoka ligi kuu Tanzania.
Wewe umeshaingia?
wao waoni kama bodi ya ligi wamefuata matakwa ya Yanga. Marefa ameitwa na nani?
Ah, hii nguzo ya taa karibu na hilo gari la.
Yalikuwa ni maoni yenu
Nisikilize wewe, nisikilize, acha kupepesa macho.
Ah, njoo njoo nishakuona, njoo. Njoo.
Yalikuwa maoni yenu Mandala.
Kama bodi ya ligi wamesikiliza maoni ya Yanga yote, marefa ameitwa na nani?
Kwa kusema lawama zote ni za viongozi wa Simba.
Siwezi kusema viongozi wa Simba, ila viongozi wa Simba wanatakiwa watambue nyuma kuna mashabiki ambao wanaumia.
Mimi dakika zinanitoka.
Hawezi kulaumu kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, tumeadhibiwa pia. Inatuuma wana Simba kufungwa na mtani wetu mara tano mfululizo, hawezi kuficha huu mpira, na kuna vitu vingi vinatuuma kwenye dabi, na nimesema mapema kwamba katika dabi ndugu zetu walipendelewa kila kitu, walisikilizwa, wanachukua ubingwa mbele yetu, tunaona wanatufunga mara tano mfululizo.
Ongeza taa basi bwana. Hapo fresh.
Pia viongozi wa Simba ni jambo la kujifunza. Kuna muda mashabiki tuache kuleta uchawa, tuongee ukweli. Kuna muda, narudia hii kauli, tuache kuleta uchawa, tuongee ukweli, kwa sababu ukiangalia hii game leo tumefungwa kutokana na tumeshindwa kujiandaa na mechi.
We muungwana sana Mapala.
Hiyo ni kweli, sio fichika.
We muungwana sana.
Mmeshindwa.
Tumeshindwa kushinda hii game kutokana na maandalizi. Unaweza ukafika mbali kuona kwa nini tulikubali, tulikataa kucheza tarehe 8. Tulikataa kucheza tarehe 8 kwa sababu ni maandalizi, kitu ambacho hakuna cha kujificha.
Hivyo tarehe 8 Mandala ilikuwa ni gia yenu kukataa mchezo kisa maandalizi.
Narudia, yani ukiacha kupepesa macho, sio muda kupepesa macho huu. Tarehe 8 tuligoma kucheza kutokana na maandalizi.
Right.
Unaweza ukahoji kwa nini tumekuja kukubali kucheza bila maandalizi? Kwa sababu tumecheza game haina maandalizi. Nashukuru na ndugu zangu.
Mimi anamwambia salamu.
Pole sana, mabao 2-0.
Huyu ni host wangu.
Ile dabi ambayo ilikuwa ina